Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu ujumbe ambao tutauangalia siku ya leo unasema kipimo cha thamani ambayo Mungu ameweka ndani yako. Kama unaandika unaweza ukasema ya kwamba kipimo cha Mungu ndani yako au kipimo cha thamani ambayo Mungu ameweka ndani yako hakipimwi au haitokani na majibu ya maombi unayoyaomba kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengi ambao leo hii wamejidharau na wakajiona hawana thamani kwa sababu ya maisha waliopitia, kwa sababu kuna wakati walimuomba Mungu hakujibu sawa sana jinsi walivyotaka. Kuna wakati walitaka ya kwamba Mungu awatendee mambo kadhaa, lakini Mungu hakutenda sawa sana jinsi walivyoona, na wakajidharau, wakaona kana kwamba Mungu hatambui thamani yao. Lakini nataka nikwambie ya kwamba leo hii unaenda kujua kipimo cha thamani au namna gani Mungu amekuthamini wewe na ameweka thamani ndani yako. Haleluya! Thamani ya Mungu ndani yako haipimi kwa kujibiwa maombi yako au kupewa mema kila wakati. Kuna mwingine unaweza ukamwona jirani yako anaomba kidogo anapewa, anaomba kwa Mungu anajibiwa, ukafikiri labda yeye ndo ana thamani sana kuliko wewe. No. Haleluya. Haipimi kwa namna hiyo. Nataka nikuonyeshe kitu ambacho Roho Mtakatifu alinifundisha hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengi wanapitia magumu na changamoto na kuona kuwa sasa wao hawana maana au hawana thamani. Thamani ya mtu ambayo amepewa na Mungu inapimwa kwa nafasi aliyopewa. Thamani ya Mungu ambayo ameweka ndani ya kila moja inapimwa kwa nafasi aliyopewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafasi uliyo nayo, mimi sijui ni nafasi aina gani. Inaweza ikawa nafasi ya kuishi. Kuna watu ambao hawako hai leo, wamekufa, lakini wewe uko hai. Pamoja na kuwa ulimwomba Mungu akujibu maombi yako, lakini bado u mzima, bado una afya njema, bado unatembea. Kuna watu hawajaweza kupata hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo thamani ya mtu ambaye amepewa na Mungu inapimwa kwa nafasi aliyopewa na Mungu. Ukiona kuna nafasi Mungu amekupa ambayo wengine hawajaipata, ujue kabisa hata kama kuna magumu na changamoto utakazokutana nazo, uwe na uhakika kuna thamani ambayo Mungu amewekeza ndani yako. Kuna thamani ambayo Mungu ameweka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi utakutana na changamoto zipi, haijalishi utakutana na magumu yapi, lakini endapo Mungu akakupa nafasi, uwe na uhakika ya kwamba Mungu amekuthamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amekuthamini. Wakati mwingine Mungu huachilia magumu. Mungu anaachilia magumu mahali ambapo penye thamani. Mungu muda mwingine anaachilia magumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaanza kutolea mfano au akanionyesha mfano wa Yesu mwenyewe. Nikaanza kujiuliza, ingekuwa Mungu anapimwa kwa mema tu au kwa mazuri, Yesu je, imekuwaje? Haleluya. Ina maana Yesu alipokuja akafa, akateswa, akatukanwa, ina maana Mungu hakuona thamani yake? Ina maana Mungu hakutambua thamani ya Yesu? Unakuja kusema hapana. Thamani ya Yesu ilikuwa ni kubwa, lakini aliruhusu ateseke, aliruhusu atukanwe, aliruhusu ajaribiwe, aliruhusu avurugwe, aliruhusu asemwe vibaya, lakini thamani ya Yesu ilikuwa kubwa kuliko vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Thamani ya Yesu ilikuwa kubwa kuliko vitu vyote, pamoja na magumu yote aliyokutana nayo, pamoja na changamoto zote alizokutana nayo, pamoja na matatizo, muda mwingine akasulubiwa mpaka kufa. Lakini si kwamba Mungu hakujua thamani ya Yesu, alitambua thamani ya Yesu, ila kulikuwa na kusudi katika hayo Mungu ajitukuze. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana 3:16 inajulikana, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, Ili kila mwaminie asipotee. Mungu mwenyewe alimtoa mwanaye wa pekee Yesu, ili yoyote anayeamini aweze. Maana yake ni nini? Sio kwamba Mungu kumtoa mwanaye ya kwamba hajaona thamani yake. Jiulize leo, ninaweza nikatolea mfano mwingine anielewe. Hebu chukulia mfano hao watu ambao wanatoa watoto wao kafara. Bwana Yesu asifiwe sana. Chukulia mfano ambao mama au baba anatoa mtoto wake kafara kwa ajili ya utajiri. Hivi unaweza ukafikiri huyu mama haoni thamani ya mtoto aliye naye? Na kafara hii inayohitajika, wanaambiwa toeni, toa mtoto unayempenda. Toa mtoto unayempenda. Maana yake mtoto mwenye thamani, ambao unajua huyu mwanangu ana akili, ananipenda, ananifurahi, huyo ndo anaambiwa atolewe. Je, unafikiria huyu mama ni kwamba haoni thamani ya huyu mtoto? Anaona, lakini kwa nini anathubutu kumtoa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna kitu anahitaji. Yesu mwenyewe alijitoa kwanza. Tuachane na kutolewa. Mungu alitoa pendekezo ni kwamba ni nani nitakayemtuma? Akasema ni mimi. Ni mimi nitume. Angalia thamani ya Yesu. Kuna watu muda mwingine tunaona kujitoa kwa Mungu au kutoa vitu kwa Mungu, muda mwingine tunaona kama vile tunapoteza fulani au tunapoteza vitu vya thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka nikwambie kwamba Mungu akiwa ameachilia thamani ndani yako, kuna muda mwingine atakupitisha kwenye mazito, kuna muda mwingine atakupitisha kwenye magumu, kuna muda mwingine atakuchakata mpaka uhakikishe unakaa imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka anahakikisha kwamba huyu mwanangu ameiva. Kwa hiyo muda mwingine Mungu anaachilia magumu, anaachilia changamoto kwenye maisha yako kwa ajili ya kudhihirisha nguvu zake ama kujitukuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alijitoa au Mungu alimtoa Yesu kwa ajili ya watu, sio kwamba hakuona thamani. Alijua kwamba ninachokitoa ni cha thamani na kitaleta matokeo makubwa kuliko haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu akawa huru kusema acha, nenda. Na kuna wakati mwingine Yesu mwenyewe anafika mahali anaomba kwa Baba yake Mungu wa mbinguni ya kwamba Baba, ikiwezekana ninaomba kikombe hiki kiniepuke. Lakini Mungu anageuka pembeni, hatazami ya kwamba kuna maombi anaomba. Sasa ingekuwa thamani ya mtu au thamani ya chochote inapima kwa majibu mtu anayopewa, ingekuwa basi Yesu asingejua kwamba mimi na thamani mbele za Bwana. Kwa sababu sio tu wewe na mimi hatujibiwa wakati mwingine, hata Yesu mwenyewe kuna wakati aliomba hakujibiwa. Yesu mwenyewe kuna wakati alimuomba Mungu hakumjibu kila anachokitaka, bali yeye alipata akili na kusema, e Bwana, mapenzi yako na yatimizwe kama upendavyo wewe, na sio kama mimi nionavyo vyema, kama sio mimi ninavyofikiri. Lakini hata kama utakaa kimya hautanijibu, lakini ninachotaka basi mimi nimeomba mapenzi yako tu acha yatimizwe. Lakini Mungu alijua kwa nini alikaa kimya. Alitambua kwa nini alikaa kimya, kwa sababu atakapofanya hivyo au atakapokufa, atakapoinuka, jina lake litakuwa jina kubwa kuliko majina yote. Atapewa vyote na mamlaka vyote, avitawale mbinguni na duniani. Atapewa funguo na atapewa uwezo wa kuhukumu ulimwengu. Ndiyo Yesu tunayemsema mpaka leo hii.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo Yesu tunayemnena mpaka leo hii. Ingekuwa mwingine Mungu hajaona thamani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini Mungu ameona thamani. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unapitia changamoto na magumu, sio kwamba Mungu hajaona thamani yako. Mungu ameona thamani yako, lakini kuna kitu ambacho anahitaji.
Amina.
Kuna kitu ambacho anahitaji akifunue kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupitia wewe. Warumi wa sura ya 5 mstari wa 8, neno la Mungu linasema ya kwamba, neno la Mungu linasema ya kwamba bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Alafu ukisoma pia na waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 9 inasema, Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu kwamba Mungu amemtuma mwanaye pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimtoa mwanaye kwa ajili yetu sisi tupate uzima, mimi na wewe tuweze kuwa huru. Lakini sio kwamba hakutambua thamani ya Yesu, alitambua thamani na alikuwa ni malaika huyo mbinguni kule. Lakini Mungu akasema namtoa kwa ajili ya watu wangu, tena wenye dhambi, tena wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu kumtoa Yesu hakukuwa na maana ya kuwa hajaona thamani na hajaweka thamani ndani ya Yesu. Pamoja na kuwa alikufa, lakini Mungu alijua thamani ya Yesu aliyokuwa nayo. Mpendwa katika Bwana, pamoja na magumu ambayo utakutana nayo, pamoja na mambo mazito ambayo utakutana nayo, lakini Mungu jua kabisa anajua thamani. La sivyo angeruhusu haya magumu ya kuangamize, angeruhusu haya magumu ya kuue, angeruhusu haya magumu ya kuteketeze. Bwana Yesu asifiwe sana. Akuruhusu. Ingekuwa Mungu hajajua thamani ya watu wa Hosana kuwepo mpaka hapa, asingeruhusu hii kazi iendelee mpaka saizi, ingelikuwa imekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingelikuwa imekufa, ingekuwa hajui, pamoja na mazito yaliyotukuta na changamoto ambazo wewe unaziona changamoto, lakini kwa Mungu yeye ni tukufu. Kuna kitu anakitengeneza, kuna jambo analitengeneza kwa ajili ya wale waaminio, kwa ajili ya wale wampendao, na utukufu wa mwisho ni mkuu kuliko utukufu wa kwanza. Sikiliza nikwambie, mambo ambayo yanaenda kuonekana mahali hapa hapo mbeleni ni tofauti na yale ambayo uliyaona mwanzo. Yamkini mwanzo uliona tupo wengi kiidadi, lakini leo hii tupo imara kiimani, na Mungu anazidi kuongoza au kutuwezesha. Tutazidi kukua imani, lakini tutazidi kuimarika, na kwa wakati wake Mungu atazidi kuleta walio wake, na watasimama na watamtukuza yeye, na Mungu atajitukuza na atajitwalia utukufu. Cha msingi unatakiwa kuelewa, thamani ya Mungu haipimwi kwa yale unayotaka wewe. Thamani ya Mungu inapimwa kwa nafasi anayokupa. Mimi na wewe tumepewa nafasi, ni jukumu letu kuitumia nafasi, na ndivyo thamani yetu inavyozidi kuongezeka, na ndivyo thamani yetu itakavyozidi kujidhihirisha kwa watu wengine, na ndivyo thamani yetu itazidi kuonekana kwa watu wanaotuzunguka. Wataanza kujiuliza, hawa watu mbona wachoki? Wanakutana na hili lakini wako. Lakini siku ya mwisho watasema hakika watu walikuwa wanajua wanachokifanya, walikuwa wanaelewa kile wanachokitenda. Ni kwa sababu ana Mungu ndani yao, na yeye ndo anayewapigania na anayewezesha. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, thamani yako ni kubwa mbele za Bwana. Usitishwe na yale ambayo unakutana nayo, usitishwe na changamoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani napofika mahali, hata kama Mungu ajibu maombi, namwambia Mungu sikiliza, hata kama hutonijibu lakini wewe ni Mungu wangu. Unamwambia Mungu, hata kama hutatenda lakini bado ninajua wewe ndio Baba, wewe ndio mfalme wa mbingu na nchi, hajatokea mwingine. Mimi najua utatenda kwa wakati wako, utafanya, lakini mimi nazidi kung'ang'ana na wewe, nazidi kusimama na wewe, sitachoka wala sitakata tamaa. Haleluya, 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 watu wa Mungu, usijidharau. Haleluya. Sijui kama tunaelewana. Kuna watu wengine tumefika mahali tunajidharau, tunaonekana kama vile kwa sababu sijui tuko duni sana, kwa sababu umekosa chakula cha siku moja unajidharau, unajiona huna thamani. Kwani wenye magari na majumba ambao Mungu amewaondoa hajapa uhai wenyewe wana nini? Kwa nini wewe umepata hiyo nafasi? Mwingine anakosa tu kidogo, anaanza kujilaumu, anaanza kujiona mimi hivi na hivi. No, hapana. Mungu anakuthamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatambua thamani ulionayo. Mungu anajua thamani ulionayo. Watu wa Mungu, Mungu anatambua thamani ulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana.